Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana, kuna moves ambazo ameamua kuzifanya na ni big moves, unaweza kusema hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawakutegemea, yani vimekuwa kama vile vimekuja kushangaza kidogo watu kutokana na kitu ambacho Harmonize amefanya. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kabisa siku chache tu zilizopita alitangaza yeye mwenyewe kwamba anatua, anataka kufanya tour, na tour hii bwana itakuwa anatua Marekani na pia vile vile anatua Europe na pia kumbe anatua nyingine ambayo itakuwa ni Afrika. So anatua takriban tatu, na katika tour hizi basi moja wapo inahusisha issue ambayo nimetoka kukuelezea katika moja kati ya video ambazo zimepita. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unajua kitu gani nazungumzia. Ni kwamba Harmonize bwana amepata nafasi au amepigiwa kura, alikuwa akishindanishwa yeye Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny pamoja na Nandy, ambapo Harmonize ameibuka kidedea kwa kuwa amepata kura nyingi sana sorry, ambazo amepigiwa mtandaoni. Kwa hiyo amekuwa mmoja kati ya wawakilishi wa Tanzania katika hili tamasha ambalo linafahamika kwa jina la Interswitch One Africa Music Festival. So tamasha hili litafanyika mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka huu hapa 2021 kule New York Marekani. So Harmonize amepata nafasi hiyo na imekuwa ni nafasi nzuri, imekuja kwa wakati mzuri kabisa kwa sababu Harmonize pia alikuwa anatakiwa kwenda kule kule Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya tour yake, kwa sababu alikuwa anatua ambayo itafanyika huko huko Marekani. So ni kwamba ukiachana na hiyo issue ya tour na hii kuhusiana na hii issue ya One Africa Music Festival imeshaanza kuwa promoted na promotion yake imekuwa ni kubwa kweli kweli, kwa sababu kama ulishawahi kuona Diamond Platnumz huwaga analipia mabango kule Marekani katika, kama kwa mfano pale katika ile Times Square, New York Times Square, ambao ni moja kati ya sehemu ambao kuna ile wanasema kwamba ni sehemu ambao kuna roundabout au zile intermission au sehemu ambao barabara zinakutana kule Marekani. Ni kwamba ni sehemu fulani hivi ambao kuna mabango pale yamewekwa, yale mabango ya kidigitali ambayo gharama zake kulipia ni ndefu sana. Kwa hiyo kwa mfano hata ngoma ambazo Diamond akitoa kama hii hiyo huwaga analipia kwa ajili ya iwe inawekwa pale ili apate streams zaidi katika mitandao kama vile iTunes, Spotify na mingine kwa ajili ya kuingiza pesa na kupromote pia kazi yake. Sasa Harmonize baada tu ya kupata hii show amepata nafasi na yeye pia amepostiwa, lakini hajaposti yeye mwenyewe kwamba amelipia, hapana, bali ni hawa One Africa Music Festival ambayo itafanyika kule Marekani, wamelipia kwa ajili ya kuposti hilo bango pale la Harmonize. Kwa hiyo Harmonize amepostiwa kule katika barabara za kule Marekani kwa lengo la kupromote kwamba kutakuwa kuna hii Music Festival ambayo itafanyika Oktoba 1 mwaka huu 2021 kule New York Marekani, ambayo itahusisha wasanii kutoka engo zote barani Afrika, na kwa upande wa Tanzania mwakilishi ni Harmonize kutokana na kula alizopigiwa na mashabiki mitandaoni. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hilo bango limeonekana kama hapo unavyoliona, basi hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana na hilo basi pia vile vile ni kwamba nataka nikusomea hapa baadhi ya nilishaahidi wakati nazungumzia hizi tour za Harmonize Marekani na Europe, basi nilisema kwamba itakapotoka ratiba nitakuletea. Kwa hiyo leo pia niko hapa kwa ajili ya kukuletea ratiba kuhusiana na mlolongo mzima wa show ambazo atazifanya Harmonize anapokwenda katika hizi tour zake, ambapo kwa upande wa Marekani ambayo hii hapa itaanzia Agasti mpaka Oktoba mwishoni, yani kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. So kuanzia mwezi wa Agasti mpaka mwezi wa Oktoba ni kwamba kwa upande wa Marekani ni kwamba Harmonize bwana ataperform katika majimbo yafuatayo. Ataanza Ohio, Marekani, California, Chicago, Atlanta, Los Angeles, LA, Philadelphia, Houston, Texas, bila kusahau Minneapolis, Phoenix, Dallas, Washington, North California, New York. Nadhani New York ndio itakuwa pamoja na hiyo show ambayo nimeizungumzia ya One Africa Music Festival. Na pia vile vile ukiachana na New York atakwenda pia vile vile Oakland, Seattle, Iowa, Fargo na pia vile vile Rhode Island, bila kusahau pia atakwenda na kule Canada. So hizo ni show ambazo atazifanya Marekani kule, au ni tour ya Harmonize kule Marekani ita contain majimbo hayo yote ya kule Marekani pamoja na Canada kwa kwenda kufanya hiyo performance. Lakini ukiachana na upande wa Marekani ambapo ndio sehemu ambayo atakuwa na show nyingi zaidi kuanzia mwezi huo wa Agosti mpaka Oktoba mwishoni. Lakini kuanzia Oktoba hiyo hiyo pia Harmonize atakwenda Europe sasa, pia anatua pia Europe katika majimbo mawili tu ambapo itakuwa ni kule Denmark na pia vile vile atakwenda Sweden na atarudi Afrika, na ambapo Afrika napo pia of course atakuwa pia itakuwa ni Novemba mpaka Disemba 3, ambapo kwa upande wa Afrika Harmonize atakuwepo katika sehemu tofauti tofauti, ambapo ni sehemu takriban 4 tu, ambapo atakwenda kwanza kabisa ataenda Liberia, ataenda Sierra Leone, Ivory Coast na Senegal. So hizo ndo sehemu ambazo Harmonize atakwenda. Hiyo tour ya Harmonize itahusisha sehemu hizo ambazo nimekutajia hapo. Kwa hiyo ni kwamba ratiba ya Harmonize itakuwa iko so hacked up, yani itakuwa ina mambo mengi kweli kweli, na kama nilivyokuelezea hapo ni kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa yupo amechill, na sasa anataka afanye hiyo tour, and then nadhani akishafanya hii tour itakuwa imemsaidia sana kama msanii, kwa sababu itamsaidia kumpa exposure na kujulikana zaidi. Nadhani itakuwa ni bonge moja la opportunity kwake na itakuwa na manufaa makubwa sana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Davido alivyotoaga ile nyimbo yake ya Fall, ni kwamba alifanya 30 billion world tour, alifanyaga tour moja kubwa sana, na ile tour imemfanya Davido awe msanii huyu ambaye sasa hivi tunamuona, kwa sababu ile 30 billion tour ilikuwa ni moja kati ya tour kubwa sana ambazo zilimletea mafanikio makubwa, zilimtangaza mno, na sasa hivi Davido amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wametoboa kutoka Nigeria mpaka duniani. So tour ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia sana wasanii, labda tu baadhi ya wasanii hawajajua hilo, lakini tour huwa zinasaidia sana kuwapa exposure na kuwasaidia pia wasanii wajulikane. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile Mwijaku bwana amefunguka mambo mazito kweli kweli kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea. Amedai kwamba yeye amemzuia Harmonize asiende katika hizi tour, au ana safari of course kwenda Marekani, lakini amemzuia asipige picha kama the way Diamond alivyofanya. Hiyo inakuwa kama vile inamshushia yeye hadhi, kwa sababu haiwezekani akawa na msanii ukawa unapiga picha alafu wenyewe uliopiga nao picha wa kuposti wewe ndio unaposti. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku, mmoja kati ya wapambe wa Konde Music Worldwide.
Na wale wasanii wa kule kubali, lakini nisione kwenye ukurasa wako unapost. Tutagombana. Tutagombana, yani kwenye ukurasa wako upost, waache waposti wewe wao, sio yeye. Najua ataombwa kwa sababu ramani katoa ratiba yake kaeka pale, ana safari, ana tour ya Europe. Wakitokea, najua wengi washaanza kuomba,
Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku akizungumzia kuhusiana na hiyo tour ya Harmonize, na amemzuia, eti anadai kwamba amemzuia Harmonize asiende kupiga picha na wasanii.
kipigwa picha asi. Ndugu yenu sasa hivi amekuwa ni modo wa kupiga picha, amekuwa modo wa kupiga picha, lakini kwenye
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo yametokea na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. All in all ni kwamba Harmonize bwana amepata nafasi hiyo nzuri kabisa, na watu wanasema kwamba ni nafasi hadhimu kabisa, na hii tour ndo tunaisikilizia sasa, tuone itakuwaje, kwa sababu alishawahi kufanyaga vitu kama hivi hapo zamani. Kuna kipindi alishawahi kuendaga kuperform na kipindi hicho alikuwa yuko chini ya management ya WCB. Alishawahi kuendaga Marekani kwa ajili ya performance mbili tatu za hapa na pale, lakini sasa kwa sasa hivi tokea atoke, na hii ndio itakuwa tour yake mojawapo ambao anaenda kuperform maeneo mengi, na inaweza ikawa mbonge moja la tour kwake yeye. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.